Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemwagiza Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omari Mgumba kuwachukulia hatua wakandarasi wanaotekeleza miradi ya maji chini ya viwango mkoani humo. Kauli hiyo ameitoa leo wakati wa uzinduzi wa bodi ya 9 ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Tanga Uwasa.
Tuna miradi zaidi ya 62 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika mkoa huu wa Tanga. Hamna kisingizio. Miradi hii yote tulioileta katika mkoa wa Tanga ni ya kimkakati. Ni kuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama swala la fedha, sisi ndio wenye dhamana ambao Mheshimiwa Rais ametupa ya kutoa fedha. Italetwa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi. Lakini isije tena inaletwa story, huyu mkandarasi sijui nini. Hapana, hatuna haja ya story. Mtu hana uwezo muondoe. Mwenye uwezo apewe nafasi ya kufanya kazi. Wahandisi wa maji msimamie na mfuatilie miradi ya maji.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omari Mgumba akaishukuru serikali kuwezesha mkoa huo kujumuishwa kwenye mradi wa maji wa miji 28 ambao unatarajiwa kuanza utekelezaji wake hivi karibuni.
Tuna halmashauri chache ambazo ziko chini ya 50%, na hizi ni Kilindi 43% na Handeni DC 42% na Handeni TC ni 41%. Mheshimiwa Aweso, mimi nitaendelea kupongeza hata kwa halmashauri hili kwa sababu baada ya kuona tatizo umeingiza halmashauri zote hizi kwenye miji 28 kupata mradi mkubwa wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 190 na tatizo la maji linaenda kutatuliwa. Hongera sana Mheshimiwa Waziri na hongera sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji katika mkoa wetu huu wa Tanga.
Hata hivyo, mjumbe wa bodi anayemaliza muda wake Selemani Mustafa na mkuu wa wilaya Tanga Hashimu Mgandilwa wakaeleza namna ambavyo malengo ya serikali ya kusogeza huduma ya maji yalivyoweza kufikiwa katika wilaya hiyo.
Tanga inatenga bajeti ya shilingi bilioni 4 kila mwaka kwa sababu ya miradi ya maendeleo katika mapato ya ndani. Kwa hiyo niwashukuru sana wafanyakazi, lakini management inamaliza muda wake, sorry, bodi inamaliza muda wake kwamba tulisimamia bilioni 4 hizo katika swala zima la kujua thamani ya fedha. Na bahati nzuri nimesema nimeenda shule, value for money. Nimepatia eh? Kwa hiyo hiki nimetaka tukizungumze hivyo. Lakini miradi hii ya bilioni 4 ni kila mwaka inaenda kujenga miundombinu. Na bahati nzuri tunashukuru Mungu tumeenda vizuri. Mheshimiwa, thamani ya fedha inaonekana na miradi yote imekwenda vizuri. Lakini kingine tunatenga kila mwaka zaidi ya milioni 120. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi zinarudi kwa watumiaji wa maji katika jiji la Tanga. Zinasaidia katika swala la huduma za kijamii, kwenye swala la afya, zinasaidia katika huduma za jamii katika swala la shule, lakini vile vile zinasaidia katika swala
Kama walivyotangulia kusema waliopita, hali ya upatikanaji wa kwetu Tanga ni nzuri kweli kweli. Mpaka sasa tunaposema tuko kwenye 96%, lakini tuna miradi mikubwa ambayo inaendelea kutekelezwa, ukiwepo mradi wa Moe, tulikuwa tuna mradi wa MSD, tuna mradi wa Mabokweni. Tunaamini kukamilika kwake inakwenda kufanya Tanga hali ya upatikanaji wa maji kuwa 100%. Hatuna shaka kwa hilo, tuna uhakika chini ya wewe Mheshimiwa Rais pamoja na watumishi wenu wa Tanga Uwasa tutafika hata 2025, kabla ya mwaka huo tutakuwa tumetimia huko.
Mkoa wa Tanga unatarajia kutekeleza jumla ya miradi 62 ya maji kwa mwaka huu wa fedha, ambapo itakapokamilika upatikanaji wa huduma hiyo utaweza kufikia asilimia zaidi ya 95. Amina Omar, Daily News Digital.